And we love that. Na tunataka viongozi kama hao. Nasikia watu wanazungumzia hapa Gen Z hawawezi kuleta mabadiliko. Gen Z tunataka kuleta mabadiliko. Wale maGen Z wote wananiona kwa saa hii. Hii ndio wakati. Na hii ndio inaweza kuwa wakati wetu mzuri wa kuleta mabadiliko. Twendeni tuchukue ID na tukueni na kura. 2027 hiyo ndio weapon yetu ya kupigana nayo. Hata kwanza kwa ile kitu yenye imefanyika mbaya, tunasema hapa hivi ati serikali inafanya kazi. Ikiwa serikali inafanya kazi, wacha kazi yake iongee. Si ati watu ndo wanatuambia ati serikali inafanya kazi. Kazi yake ndo iongee. Kama serikali yenyewe inafanya kazi, watu ndo wangekuwa wakizunguka serikali inafanya kazi, si ndio? Wakati Uhuru alifanya kazi Kisumu, kuna mtu aliwapigia story ati Uhuru amefanya kazi Kisumu. Kazi ilifanyika vizuri, kazi ilifanyika na kazi yenyewe ndo bado tunaona ilifanyika. Sasa tusiambiwe ati saa hii nini? Juzi nasikia president amesema vizuri, anataka kutuaibisha. President, tuaibishe, hizo kazi zifanyike. Usituaibishe na mdomo. Sisi tuaibishe na hizo makazi. Tunataka tuone hizo kazi zinafanyika. Na mali kwanza una fail ni ma ministers wako ndo anakufail vibaya sana. Kwanza sio story ya shule, hii story ya shule juzi. Ati you are dissolving Butere Girls Board. That's nonsense. Dissolve the Ministry of Education because they have failed you. Hiyo ministry ingekuwa inafanya kazi, wangeona hiyo play from zonal. You could have a representative wenye wangeona hiyo play venye inakaa from zonal ndo aseme hii play haiwezi songa. Mnaongojea mpaka play ifike national ndo mnasema the play is inappropriate to be presented. Kwani ni appropriate aje na play yenyewe ilikuwa presented by policemen kwa street? Juu kwa stage ilikataa, sasa mkaletwa kwa street vizuri kaperformiwa. Sio ndo kitu ilikuwa kwa hiyo play? The play was very clear. The play was very clear and it was presented very, very good by the policemen. Sasa tusidanganywe hapa. Hata kama sasa tukiongea tu kusema tu kweli. Kuna mtu ameongelea hapa kuhusu stadium. Stadium yenyewe ati ikijengwa. Wewe umeifika hiyo Talanta ukaona? Kwanza hata wewe mwenyewe unajua hiyo Talanta iko kaunti gani? Ujui mahali hiyo Talanta iko, lakini una claim inajengwa. Fika kwa hiyo Talanta ufike uone utuambie inajengwa. So to everybody that is here, hatuwezi pinga serikali, hatuwezi serikali ni mbaya, serikali ni nini. Serikali itufanyie kazi na lazima itufanyie kazi. Hatuwezi bembeleza serikali tutengeneze barabara. Serikali ilichaguliwa na lazima ifanyie mwananchi kazi. It's our right for better health, it's our right for good roads, it's our right for better education and it's our right we must receive those things from the government. Si ndio? Juzi huyu jamaa aligongwa na convoy ya President Ngong Road, the UK citizen. The UK government ilifuatilia accident ya huyo jamaa until the driver ameshikwa akaekwa ndani, si ndio? If UK government can protect their citizen outside their country, why not me? Nitoke hapa niende Vietnam, serikali ya Kenya isini protect? So it's our right. Serikali isituambie ati imetufanyia, imetufanyia. It's my right for better health. Hata hiyo SHA, it's my right, lazima niipate. Na serikali fanyeni bidii, tunataka hiyo kitu tuone ifanye kazi. Kama iwezi fanya kazi, 2027, as Gen Z we must bring change. Can take.